Katika watu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihirisha msimamo kama huu ni huyu Thabit bin Qais bin Shammas. Katika zile tu kwamba zimebaki baki zile za fikra zao, wako mahali wamekaa, amwambia mwenzake, songea ewe mwana wa fulani, songea ewe mwana wa fulani. Akamtaja mamake kwa kukusudia kumdharau. Yamhusu nini mamake mpaka atajwe? Mwambie tu ewe fulani songea. Lakini alikusudia kwamba yule mamake madamu ajulikana ni mtu rangi fulani, ni mtu atoka kabila fulani, ni mtu alikuwa mtumwa labda. Sasa huyu nikimnasibisha kwa yule mamake ni kumdhihirishia kwamba yeye ni duni, hebu songea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeukia Thabit. Thabit, maneno gani haya wayasema? Hebu angalia hapa watu wote waona nini wewe? Akamwambia Rasulullah, naona kuna mweupe, kuna mweusi, kuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hakuna tofauti, wote hawa ni binadamu, na wewe huwezi kuwa bora kushinda yoyote katika hawa illa fi dini wattaqwa, isipokuwa katika kushika dini kwako na uchamungu wako. Wote hawa huwezi kuwa mbora, si kwa rangi wala si kwa lolote, isipokuwa kwa dini na uchamungu. Ndio ulama asema katika sababu ya kuteremka aya ya ayuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, sisi tumeomba nyinyi kutokamana na mwanamume na mwanamke, yani nyote mwatokamana na Adam na nyote mwatokamana na Hawa, mko sawa sawa. Hakuna ambaye kwamba babake si Adam na mamake ni Hawa, awe babake na mamake ni mwingine yoyote, lakini mwisho kwa nani? Adam. Nyote baba yenu ni mmoja na nyote mama yenu ni mmoja. Watu wote, ya ayuhannas, watu wote. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Naam, iko tofauti ya kuwa huyu ni kabila fulani na huyu ni kabila fulani, huyu ni rangi fulani na huyu ni rangi fulani, huyu atoka sehemu fulani na huyu atoka sehemu fulani. Malengo ya Rabbi kufanya hivi ni nini? Kwa nini ikawa kuna watu watofautiana? Kwa nini wasiwekwe rangi moja, kabila moja? Je, imewekwa kwa sababu atakayekuwa kabila fulani ni mbora kuliko huyu, ama atakayekuwa na rangi fulani ni duni kushinda huyu? Mwenyezi Mungu mwenyewe aeleza hikma yake, litaarafu, mujuane basi, si litafakharu, si mufakhiriane, si mudharauliane, si muuane, mutukanane. Litaarafu ndio hikma ya Mwenyezi Mungu aliyoitaja.